Toka hapo hata sikusikia nani else mahali yako, hata nikimpigia simu aingie. Sasa ndio nikakuja nikasikia fununu amevamiwa, ako hospitali Mama Lucy hapa hivi. Yeah, sasa niko na ma stress, niko na ma stress.
Mama Lucy hospitali wewe ulienda?
Nilienda huko.
Ulimpata?
Sasa hata venye Redemptor alinifanyia, naona hata mimi wacha tu nitoke kwa hii dunia. Kuna time nyingine usiku kaa tuko kwa nyumba tumelala, kifika saa 6 hivi nikiamuka napata hakuna mtu. Nikiangalia kwa nyumba nikizunguka milango imefungwa venye ilikuwa imefungwa. So nashangaa huyu mtu amekuwa aje pepo, kwani ameyeyuka?
We? Bro, umeanza kunishtua.
Hivyo tu. Yeah, saa hivyo ndio nakwambia niko na doubts.
Hello, hello, what's up, what's up guys again. Welcome to LEVYNE TV, channel ambayo inakupa updates na pia episodes moto moto. So guys, if you're new here, kindly consider subscribing. Alafu guza like button na pia uweze comment. So leo hapa niko na Dantes. Dantes mnaweza kuwa mmemuona mahali na nilikuwa nimemfanyisha a lot test mbili na actually haizi kwenda poa. Nilimfanyisha ya kwanza na dem fulani alikuwa anaitwa Redemptor, ika fail. So the other time Dante akanitafuta akasema amepata mrembo mwingine, so akaamua kumleta like wafanya na yeye loyalty test, but hakukwenda poa pia, wakaweza kuachana. So Dante nimeamua kumtafuta hapa, alikuwa ameniita pia, so like alikuwa na kitu alikuwa anataka kuniambia like nifuatilie, like it's a loyalty test follow up. Yeah, so ako hapa anataka nielezea. So guys, remember kusubscribe hapo. Nyuma ya kamera kawaida tuko na Brighton na tuko na Angie B, so remember to subscribe to their YouTube channel ndio tusonge tukienda mbele. Inaje?
Poa poa.
Ukoaje?
Niko poa.
So ulikuwa umeniambia like nikuja nikutafute, kuna kitu ulikuwa unaniambia.
Sasa nilikuwa nakwambia hivi. After Redemptor kwenda kuna huyu wa pili.
Okay, kwanza before tuendelee. The last time mlikosana na Elsie au kwenda poa, mlikuja mkarudiana ama kulienda vipi?
Huyo sasa nilikuja nikasikia amefahamiwa. Nikaa Redemptor ndiye okay.
Ah, pole pole.
Redemptor ndiye alienda akatafuta wajamaa akawalipa, wakaenda wakamvamia. Yeah, hata saa hii nikasikia amepelekwa Mama Lucy Hospital. Mi kwenda huku kumwangalia sikumuona. Nikaa tena alikuja akatekwa nyara. Yeah.
Okay, so bro, unajua like ulikuwa umefanywa loyalty test na ya kwanza bro ulipatikana wewe ndio ulicheat, si ndio?
Nyewe.
Hata yeye alikuwa na makosa makosa, lakini yako ilikuwa a bit stronger compared na yake, si ndio?
Yeah, yangu ndio ilikuwa mingi.
Ya pili pia ukatafuta, alikuwa anaitwa Elsie, si ndio?
Yeah, ndio hiyo.
Ukaleta Elsie pia ukasema like afanyiwe a loyalty test na yeye ka happen like yeye alikuwa sawa but uka cheat. Juu mtu mwingine alikupigia simu mtu mwingine alikupigia simu tukapata that person umemsave babe, alikuwa amesema umeachana na alikuwa anaitwa Redemptor, si ndio?
Yeah. Redemptor.
So like ningependa kukuuliza mwenye alikupigia simu, unajua that day sikuuliza ni nani. Juu kulikuwa na kasheshe, kulikuwa na like a commotion hapo, kulikuwa na drama. So the time ya kukuulizia maswali kama hayo sikuweza kukuulizia. So that girl mwenye alikupigianga alikuanga nani?
Alikuwa Redemptor.
Alikuwa Redemptor.
Alikuwa ananiambia nimsamee juu kwa ile aibu yenye alikuwa amenipea mbele ya watu, kunitoa viatu, kunitandika mbele ya wanaume wenzangu. So hiyo ndio tu alikuwa ananipigia simu akiniambia.
So unajua nakumbuka that time huyo dem after kupata ukicheat alikutoanga viatu akasema umpatie viatu vyake, akachukua viatu vyake then akachukua kofia, akachukua kila kitu na akakuachanisha.
Yeah. Yeah. Kofia.
Yeye peke yake alikuambia hawezi, akakutafuta. Ulikuwa unamwambia like utanitafuta, utanitafuta. Yeye mwenyewe akakwambia mimi siwezi nikakutafuta.
Yes.
So ile
Nilimwambia hivyo. Yeah, nilimwambia utanitafuta mama.
Yeye akasema hawezi akakutafuta.
Akasema eti oh, hakuna wanaume ni wengi, wakikosa Kenya pia wako Tanzania nini nini. Lakini finally hata wiki moja ikuisha kabla hajaanza kunipigia simu. Akinipembeleza nimsamee turudiane. So na mimi nikajua ni kama maisha ilimgonga huko hivi.
Ndio akaamua like kutaka mrudiane.
Saa kwa hiyo harakati nilikuwa already nimeshapata dem mwingine. So ambaye ni
Alikuwa ule msasa mwenye ulikuja na yeye kwa alikuwa anaitwa Elsie.
yeah LZ.
Aha.
So na sijui sasa venye mapepo iko ya huyo Redemptor. Huyo Redemptor pia hiyo kunipigia pigia simu. Hiyo kitu tena ikafanya ikaniletea shida tena, tukaachana na huyo demu wa pili. Yeah. Na yeye pia akanifanyia venye Redemptor aliweza kunifanyia.
Okay, unajua kuna kitu cha kwanza ulikuwa umeniambia like ulikuwa unasema sijui Redemptor before mkutane na yeye alikuwa kwa Illuminati, ni ukweli?
Niko kuna kitu kama hicho uliniambia mahali, nikwambianga it's not good kuiweka in public. Ukaniambia is that ilikuwanga a real thing?
Ilikuwa ukweli. Hata saa hii na doubt pia. Aliniambia mi wakati nilimuuliza kama ameachana na hiyo dini, kaniambia ashatoka. Lakini hata kwa saa hii na doubt ako huko juu. Kuna time nyingine usiku kaa tuko kwa nyumba tumelala, kifika saa 6 hivi nikiamuka napata hakuna mtu. Nikiangalia kwa nyumba nikizunguka milango imefungwa venye ilikuwa imefungwa. So nashangaa huyu mtu amekuwa aje pepo, kwani ameyeyuka hivyo?
We bro, umeanza kunishtua.
So yeah, saa hivyo ndio nakwambia niko na doubts. Pia ako Illuminati. Hajatoka. Hata kwanza Mungu ni mwema, mipango ya Mungu ni mzuri, ilifanya kitu poa, tukaachana na yeye. Sijui kama angenitoa kama sacrifice ama angenijoin huko, sijui.
We.
Yeah.
So kitu cha kwanza, wewe ukiingia na yeye into a relationship, ulikuwa unajua like hilo jambo lipo ndo ukaamua kuingia na yeye, ama after umeingia naye kwa relationship ulikuja ukajua like ako kwa Illuminati?
Unajua na hii Illuminati iko na nguvu zingine, iko na power. Inafanya mtu hata kama kitu ni kibaya kinakuvutia. So tuseme hiyo nguvu ya Illuminati ndio ilifanya akanivutia na mimi nikampenda, nikampenda, nikampenda. So ikafika time nikaanza kusikia fununu. Yeah. Mpaka nikahakikisha, nikamuulizia, akaniambia alikuwa lakini alitoka.
Ule mwana ulimuulizia na kukwambia alitoka.
Akaniambia alikuwa lakini alitoka.
Unajua at least ingekuwa yeye peke yake na alikuambia like mimi nilikuwa Illuminati nikatoka bila fununu, ingekuwa the best thing. Lakini ikifikia mtu ana
But nilikuwa nimeshasikia fununu fununu, ndio nikamuulizia.
So yeye aliadmit.
Sio yeye mwenyewe alianza kuniambia, lazima nilimuulizia ndio akaniambia alishatoka huko. Yeah.
So after kuachana na LC that day nimefanyisha loyalty test, kulienda ukaenda aje? LC alienda, mlirudi na yeye kwanza, mlikuwa mnakaa pamoja na LC?
Yes, hasa huyu tulikuwa tunaishi na yeye.
So after that day mmeachana na yeye, mlirudi mkaendelea pamoja ama kulienda vipi? Like kwa nyumba mlienda pamoja?
Enyewe sitaki nianze kufikiria sana sababu niko na ma-stress mingi. Yaani niko na ma-stress. Mwanaume kukaa bila bibi kwa nyumba ni maisha magumu sana. Yaani najaribu kufikiria kwanza hata venye Redemptor alinifanyia. Naona hata mimi wacha tu nitoke kwa hii dunia. Hata so pia Redemptor mwenyewe akasababisha tukaachana na Elsie.
So
Saa hii sasa niko single. Ile aibu yenye niko nayo kwa hii area yote Imara Daima ni kubwa sana. Hata hakuna mrembo mwenye naweza nikasimamisha hapo hivyo akanisikiza. So unaona tu niko na shida mingi, ya shida mingi.
So as the story venye ulikuwa umeniambia, sijui Redemptor alienda akatuma watu sijui akapiga Elsie wakamvamia. Unaweza ukaelezea maybe, unajua kuna wenye anaweza kuwa kuna msanii anaweza kuwa maybe anataka kusaidia akuambie like bro fanya hivi fanya hivi na hivi, kulienda vipi? Unaweza elezea tu kwa at least mtu asikie. After that day venye tumekosana huko juu na Elsie, nini kilifuatilia hadi ikafikia place yenye Elsie alivamiwa na ikaelekea like for sasa umesema like hajulikani alipo.
Hajulikani, simu yake haingii, hajulikani, hata wazazi wake, mandugu zake hawajui mahali yako.
So kulihappen aje?
Kwa mimi saa hii ndio
Unaweza tuambia the story like vile kulianza mkikosana huko na venye kulienda.
mi nilikuwa kwa nyumba nikaona text ya Redemptor kaniambia ya hiyo siku yenyewe hiyo ilikuwa saa hapana, alini text, aliniandikia message.
After that day yenye mmekosana huko. Alirudi kwa nyumba hiyo siku. Redemptor ama nani mlienda naye kwa nyumba eh?
Yes, Redemptor akaniambia Elsie, hapana, tuliachiana tu hapo kwa barabara, kaenda kwa matatu, kaenda huko country pass, akaenda. So nikiwa kwa nyumba bado kaa nikiwa kwa ile harakati ya kufikiria, nikaona text ya Redemptor ananiambia ati oh, ulikuwa umefikiria umepata bibi, saa hii ako mikononi yangu, so ako muombee sana. Kutoka hapo ni
Kumaanisha mikononi meaning ako na yeye.
kumaanisha sasa amemteka nyara. Kutoka hapo hata sikusikia nani else mahali yako, hata nikimpigia simu aingie. Sasa ndio nikakuja nikasikia fununu amevamiwa, ako hospitali Mama Lucy hapa hivi. Sasa niko na ma stress, niko na ma stress.
Mama Lucy hospitali wewe ulienda?
Nilienda huko nisikia alikuwa hapo 4 hours ago, lakini nikamkosa.
Ulimpata? Fika ukamkosa.
Daktari aliniambia alishatolewa hapa.
Wa tricky.
Na alisema nani alimtoa?
Na watu
Unajua mtu akimtoa huko kuna records zinaandikwa chini. Kuna record iliandikwa chini like nani ametoa mgonjwa hapa akamchukua.
eti ni watu walikuwa wamevalia kama askari walikuja wakamtoa hapo kiserikali. Sasa hawakuenda kufuatilia kuandikisha jina. Yeah.
Wow. Tricky.
So niko na stress sana, niko na stress ndugu yangu, niko na stress.
Wow.
Na mandugu wa huyo msichana, huyu mwenye alifahamiwa, wananiambia asipopatikana next ni mimi nitakosekana.
Like sasa wameanza kukutishia wewe like umtoe.
Yeah, juu ni kama alikuwa amewapea copy ya story zenye nilimfanyia kumkapa.
Unajua okay, yeah, unajua inaweza kuwa like inaweza happen. Unaona? Juu like unajua ulikuwa unajua wewe ndio ulikuwa na Elsie, si ndio?
Yeah.
Wewe ndio ulikuwa umemchukua like demu wako. Na kitu cha kwanza ulisema sijui shemeji yake mnajuana naye, si ndio? Brother yake mlikuwa mnajuana naye, si ndio?
Tulikuwa tunajuana, tulikuwa tuna communicate. Yeah.
Okay, jua sasa ikiwa hivyo mtu akijua kitu kama hicho like yeye anajua like hapa mnajuana, huyu ndo alikuwa na huyu katika relationship, so ina happen like mnafanya nini, inaleta shida, inaleta the problem. So ukiona wakianza kukutishia hivyo, inaweza kuwa the reason as to why walifanya hivyo ni juu walikuwa wanajua wewe ndio uko in a relationship.
Sasa hata hiyo vitisho yenye wananipea naona tu wacha nijiue before wanifikie.
Ah, no need.
Juu naona maisha yangu sasa yamefika tamati.
No need. So bro, kujiua is not a solution. So unaona kila saa, unajua kila mtu kwa this world anakuanga na problem zake, si ndio? Kuna saa mtu anakuwa na mashida nini nini zinakuwa nini, so that's why nikakuita hapa kushare this story kwa wenye wanawatchingi hapa, maybe they can be able to help.
Yes.
Maybe mtu anaweza kuja atake kusaidia na itakuwa poa. That's why unajua, that's why sharing of the ideas na italower your burden of hiyo nini yenye uko nayo stress maybe, na itasaidia, si ndio?
Yeah.
Yeah, so guys, vile mnasikia that time nilimfanyisha a lot na Elsie walikosana, na after kukosana kila mtu alienda kivyake. So after kwenda kivyake, Dante alisema like alirudi kwa nyumba akakaa. After amekaa akareceive a text from Redemptor, si ndio?
Yeah, redemption.
Yeah, Redemptor akamwambia like for now mtu niko na yeye kwa mikono, niko na Elsie kwa mikono yangu, meaning alikuwa amecapture Elsie. Na baadaye ndo Dante anasema alisikia like Elsie alikuwa hospitali na akaamua kufika hospitali aweze kumwangalia Elsie, na alipofika hapo alikosa mtu, na ikakuwa like aliambiwa like 3 hours ago, yani 4 hours ago alitolewa. Ulisema hivyo, si ndio?
Yaani hivyo ni.
Ametolewa, na kujaribu kuangalia the records ikakuwa like the people were involved ni police. So unajua hapo ukisikia kitu kama hicho huwa like the thing ina confuse. Then baadaye alikuja akasikia like Redemptor alikuwa Illuminati kwa rumors tu. Yeah, hakuwa anajua hilo, lakini after aliulizia Redemptor, Redemptor akaadmit like it was a true thing, alikuwa huko but alitoka. Yeah, so the question is Redemptor peke yake alisema ameachana na huyu jamaa, atafanya her own thing, na hapa Dante afanye his own things, but so nashindwa ili happen vipi kuja tena kurudiana kukosanisha hao na walikuwa pamoja, na that's what happened. So guys, endelea tu kufuatilia this episode, endelea kufuatilia, we'll be able to know what's happening, tujue, tufuatilie this story hadi mwisho, tujue Elsie ako wapi, na if it's possible Redemptor tujue nia yake ni gani, na tutajua kuenda vipi. Ama ni aje Dante?
Yaani hivyo.
Dante umeweza kuvaa earphone, unaweza jinyonga na earphones bro. Unajua umesema umechoka na hii maisha.
Mi hata naweza jinyonga na kiatu na kamba ya kiatu.
Azi zi usifanye, that's not a good thing, si ndio?
Juu naona hakuna option. Sina
There are more options. Ukikuja kwangu kaniambia ni
saa hii kwa plot yenye ninaishi kila mtu ananidoubt juu siko married. Unaona?
Oh.
Juu siko married.
Ah, so usijali, usijali, we'll be able to know what's happening na tujue, sawa?
Yeah.
Yeah, so guys, mimi naendelea kufuatilia this episode, itaendelea, tujue, tufuatilie, tujue Elsie ako wapi na tujue kwenda vipi. So guys, thanks for always being supportive. Remember to like, subscribe and share.